Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Bwana Yesu Kristo kwa kibali na nafasi nyingine tena aliyonipa ya kuweza kufika mbele yenu tena siku ya leo. Na wasalimu wajakazi wote, wanawake wote kwa jina la Yesu Kristo. Shalom. Namshukuru Bwana kwa kibali alichonipa tena cha kuweza kuja mbele yenu kwa ajili ya kuzidi kukumbushana, kushauriana na kufundishana yale yanayotupasa sisi kama wanawake, wanawake wa Kristo, wanawake wote. Amina. Basi kabla ya yote, twende tukaombe kwanza, tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu mwenyewe apate kutawala na kufundisha lile alilokusudia. Amen. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako kwa muda huu na masaa ya Bwana. Ninasema asante kwa nafasi nyingine, asante kwa kibali hiki kingine ulichonipa tena cha kuweza kusimama mahali hapa. Si kwa uweza wangu, si kwa nguvu zangu, si kwa akili zangu Bwana. Ni wewe mwenyewe uliyependa niweze kufika. Ni wewe uliyenilinda afya yangu, pumzi, ni wewe Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana, ninasema asante. Asante Yesu Kristo kwa yote uliyotenda mema. Asante kwa yote Bwana Yesu Kristo. Asante tena hata kwa nafasi nyingine ulionipa niweze kusimama na tuzidi kukumbushana na kufundishana yale yanayotupasa sisi kama wanawake ambao tunakiri jina lako Yesu Kristo. Bwana, ninakualika mahali hapa, karibu utamalaki, utamalaki Yesu Kristo. Uwepo wako, nguvu zako, mamlaka yako itawale Yesu Kristo. Ufalme wako uje na utawale mahali hapa Yesu Kristo. Mapenzi yako yakatimie siku ya leo uliokusudia Bwana juu ya watu wako Yesu Kristo. Ninaharibu kila uwepo wa giza mahali hapa. Ninasambaratisha mipango yote ya giza inayozuia na kuharibu kusudi lako ulilokusudia Bwana. Ninaomba Bwana ukatawale wewe. Shika kinywa changu niongoze kusema yale uliyokusudia. Nisiongeze wala nisipunguze, bali niyaseme tu yale yaliyo mapenzi yako Yesu Kristo. Niongoze Roho Mtakatifu, niongoze Roho wa Bwana, niongoze, niongoze Yesu Kristo. Maana bila wewe siwezi, ni wewe pekee unayeniwezesha. Niongoze, niongoze wewe Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Nitie nguvu Yesu Kristo, nitie nguvu Bwana. Na kila ujumbe nitakaosema ukapate kuwagusa walengwa na kuwabadilisha, maana kusudi lako Yesu Kristo unahitaji sote tuweze kushinda na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hauhitaji hata mmoja apotee, bali sote tufikirie toba Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukatuwezeshe na kutufanikisha. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na nimeamini imekuwa sawasawa na mapenzi yako Bwana. Amen. Karibu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina Yesu Kristo sana. Basi kwa siku hii ya leo niko mbele zenu kwa ajili ya kuzidi kusisitiza swala hili kwa wanawake. Wanawake wengi wanaweza wakaona kama ninawaingilia, ninawasema, ninaingilia mambo yao, lakini ni kwa lengo zuri, ni kwa nia nzuri, ili kwamba siku ile ya mwisho kusiwepo atakayebaki, kusiwepo ambaye ataachwa, kusiwepo ambaye atalia na kusaga meno akisema kwamba haleluya, kwamba ningejua, ningejua. Lakini kwa nafasi hii ninayoipata ya kuja kusema, nami ninakuja mbele yako kukusisitizia zaidi wewe mwanamke. Leo ninakuja na ujumbe unaosema kwamba wanawake wa Kristo wengi wanaojiita Wakristo wamekuwa chanzo cha kufanya Injili idharauliwe. Wanawake wengi wanaojiita Wakristo wamekuwa chanzo cha kusababisha jina la Yesu Kristo lidharauliwe na litukanwe. Wanawake wengi, haleluya, katika Kristo wanaosema wameokoka wamekuwa chanzo cha kusababisha au kuweka ugumu kwa wanawake ambao hawajamjua Kristo kushindwa kuokoka. Haleluya. Narudia, nasema kwamba wanawake wengi wanaojiita Wakristo wamekuwa chanzo cha kusababisha jina la Yesu Kristo lidharauliwe, cha kusababisha Injili ya Bwana izidi kudharauliwa, jina la Yesu Kristo lizidi kutukanwa, na pia wamekuwa chanzo cha kuweka ugumu na kusababisha, haleluya, wanawake wengine ambao bado hawajaokoka washindwe kuokoka. Amina.
Ninaomba kwanza nianze, haleluya, nianze na kifungu hiki hapa ili tupate kuelewana vizuri. Kifungu cha Mathayo sura ya 5. Nitasoma mstari wa 13, alafu pia nitaruka nitasoma mstari wa 10 na haleluya. Ngoja nianzie mstari wa 13 mpaka nitakapoishia. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 na kuendelea. Amina. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi ikipoteza ladha yake, yawezaje kurudishwa ladha yake tena? Haifai tena kwa kitu chochote ila kutupwa nje ikanyagwe na watu. Mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji uliojengwa kilimani hauwezi kufichika. Ninarudia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji uliojengwa kilimani hauwezi kufichika. Nitaruka niingie mstari wa 16 unasema, vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Ninaomba nirudie tena mstari wa 13 unasema, ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi ikipoteza ladha yake, yawezaje kurudishwa ladha yake tena? Haifai tena kwa kitu chochote ila kutupwa nje ikanyagwe na watu. Mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji uliojengwa kilimani hauwezi kufichika. Ninaingia mstari wa 16 unasema, vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Ninaomba kusisitizia huu mstari wa 16. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Huu mstari nimeusoma na kusisitiza kwa ajili yenu wanawake wote wa Kristo, mnaojiita ni wa Kristo, lakini hamuangazi mbele za wengine. Nuru yenu haiangazi mbele za wengine. Ninaongelea sana kwa upande ambao wapo wanawake wanaosema kwamba wameokoka, wamempenda Yesu Kristo, lakini wamekataa kutii neno lake, wamekataa kushika neno lake, wamekataa kushika amri zake. Sasa kama umekataa kushika amri za Bwana na unajiita Mkristo, hautaki kuishi kama Kristo, je, nuru yako itaangaza wapi? Wakati neno linasema vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, ili watakapowatazama wayaone matendo yenu mema, wapate kumtukuza Mungu wenu aliye juu mbinguni. Jiulize wewe mwanamke, kwa muonekano wako, kwa matendo yako, je, unafanya watu wakikutazama wamtukuze Yesu Kristo aliye mbinguni? Jiulize wewe mwanamke, kwa muonekano wako, kwa mtazamo wako, watu wanavyokutazama, kwa matendo yako, je, umekuwa nuru mbele za wengine au umezidi kuwa giza? Maana tunaambiwa nuru yang'aa gizani. Lakini sasa jiulize wewe ambaye Bwana anasema kwamba umekuwa nuru. Jiulize wewe ukiwa katika giza. Giza namaanisha ukiwa sehemu ambapo wanawake wenzako hawajapata wokovu, hawajaokoka. Je, wakikutazama wanaona nuru au wanazidi kuona giza? Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi kwa sababu kuna wanawake unakuta wanatoka wanasema wanaenda kutangaza neno la Bwana, labda kuwahubiria wanawake wengine, labda mabamedi, makahaba wanaojiuza. Lakini haleluya, muonekano wa yule anayekwenda kutoa injili ya Bwana, yule anayekwenda kushauri, yule anayekwenda kufundisha, anasema kwamba ngoja nikafundishe wale wanawake, ngoja nikawaelimishe wale wanawake makahaba, wale wazinzi, ili waache ukahaba waje kwa Yesu Kristo. Lakini ukimtazama yeye huyu anayesema anaenda kufundisha na yule kahaba hawana tofauti. Ninasema tena, Wapo wanawake wanaosema wanaenda kushauri wanawake wengine, wanaosema wanakwenda kuwahubiria Injili wanawake wengine eti warudi kwa Yesu Kristo. Wengi unasikia, kuja nikahubiria wale makahaba wazinzi, waache ukahaba wao. Lakini cha ajabu, anapofika pale kwa yule kahaba au yule mtu mwanamke anayejiuza, hawana tofauti. Anayesema anakuja kumhubiria mwingine hana tofauti na yule anayehubiriwa. Yaani ni kama giza likakutana na giza. Hakuna nuru pale, hakuna chochote kitakachoendelea. Inapelekea hata yule mhusika unayemhubiria, yule mhusika unayemwambia habari za Yesu kwamba acha hiki, acha ukahaba, acha hiki, rudi kwa Yesu. Akikutazama tu muonekano, licha hata ya kuongea, kabla hujaongea, anakutazama muonekano, anaona hakuna tofauti. Mwingine anajisemea moyoni, sasa kama mimi ambaye simjui Yesu nimevaa hivi, ninaonekana hivi, na huyu anayesema anampenda Yesu, anamjua Yesu, yuko kama mimi na ananiletea habari za Yesu. Sasa kuna utofauti gani? Kuna umuhimu gani wa mimi kuokoka? Nuru yako mwanamke inapaswa iangaze kwa mataifa. Wale watu ambao hawajamjua Kristo, wanawake wengine ambao hawajamjua Kristo, wanapokutazama waone nuru, wamwone Yesu Kristo ndani yako kupitia mwonekano, kupitia matendo yako, kupitia kusema kwako, ili uwavutie wengine waje kwa Yesu Kristo. Hauwezi ukaniambia kwamba unaenda kushauri mwanamke labda ni kahaba, ni mzinzi, mwanamke anayetembea mavazi ya utupu, anayejipamba, muonekano wake mbaya, lakini na wewe uko vile vile. Sasa sijui pale unakuwa unamwambia nini? Maana wengi wanapenda kuambia yale maneno malaini tu. Okoka, Yesu anakupenda, acha uzinzi. Acha uzinzi na kati wewe mwenyewe hata wewe kama ufanyi uzinzi, lakini kwa mavazi yako, muonekano wako ni kama mzinzi tu. Kwa nini mwanamke usibadilike? Unatakiwa uwe nuru unapoenda kumfuata mwanamke mwingine, unamwambia acha hiki, acha hiki, kweli aone tofauti kati yake yeye na wewe, aone tofauti. Hauwezi ukaniambia kwamba unamfuata mwanamke ambaye amepotelea kwenye mambo ya dunia, mavazi, muonekano, bado tabia, lakini we mwenyewe uko vile vile. Wapo wanawake wanasema wameokoka, lakini matendo yao pia, akikaa na mpagani ambaye hajaokoka, mpagani hawezi kukuamini kama umeokoka. Aidha kwa matendo yako unayoyatenda, kwa kauli zako, kwa maneno unayonena kwenye kinywa chako, unapelekea hata yule ambaye hajaokoka mwanamke mwenzio anaona hakuna umuhimu wa kuokoka. Kama mtu aliyeokoka anaweza akafanya mambo haya, iweje sasa kwangu mimi niokoke? Nikiokoka nitapata kipi cha tofauti? Maana watu kama wale wanategemea kwamba anapokuja mtu anayesema kwamba ameokoka, anampenda Yesu, atakapokuja aone tofauti, amwone kweli Yesu Kristo kupitia huyo mtu, ili umvutie kama neno linavyosema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze kwa mataifa, ili wawatazamapo matendo yenu wapate kumtukuza Mungu aliye juu mbinguni. Mwanamke unayesema kwamba umeokoka, lakini unapokuwa mbele za wanawake wengine ambao hawajaokoka, wanawake hao hamna chochote wanachojifunza kutoka kwako, hawaoni nuru yoyote ndani yako, hawaoni nuru yoyote, matendo, kuongea, kuvaa, yani hawaoni nuru yoyote, na kuomba ubadilike. Badilika mwanamke, wewe ndio unayesababisha jina la Yesu Kristo lidharauliwe. Maana wakikutazama ulivyo, alafu wanakutazama unavyohubiri habari za Yesu, wanakushangaa. Wanakushangaa. Sasa huyu Yesu gani ambaye anaruhusu wanawake kuwa hivi, wanawake kuvaa uchi, wanawake kujipamba pamba, wanawake kuwa kama Mayezebel? Hapana. Jitahidi nuru yako iangaze kwa wanawake wengine ambao hawajamjua Kristo, ili wanapokutazama wasiwe na maswali, bali wakubali na waamini kweli yupo Mungu ambaye anaishi ndani yako, yupo Yesu Kristo aliyekubadilisha. Haleluya. Ninaongea na wanawake ambao ni Wakristo, ambao tena nyie ndio chanzo cha kusababisha jina la Yesu linadharauliwa. Tuchukulie mfano mwanamke unasema umeokoka, unavaa mavazi yasiyompendeza Mungu, unavaa muonekano usiofaa mbele za Yesu Kristo. Muonekano wako, matendo yako, tabia zako hazimpendezi Bwana, lakini Unatoka, tuongelee mfano tu kwa upande wa mavazi. Umevaa vibaya, umevaa hovyo, maungo yako yako nje, unatoka unaenda kumhubiria tuseme mwanamke wa Kiislamu. Sasa kati ya wewe na yule mwanamke wa Kiislamu unayetaka amjue Yesu, ni nani atakayemuona mwingine hayupo sawa? Maana wanawake wengi wa Kiislamu wanajistiri vizuri, wanavaa mavazi ya heshima, wanaheshimu miili yao, wanajali miili yao. Lakini wewe unaenda kumhubiria yule mwanamke kwamba eti mpokee Yesu, rudi kwa Yesu, anaanza kukujaji. We kwanza muonekano wako, we kwanza uko uchi, we kwanza unavaa vibaya, we kwanza hivi, alafu unaniambia nimfuate Yesu. Yesu yupi? Hapo unaona kabisa umedharaulisha jina la Yesu, umemfanya Yesu aonekane sio kitu chochote mbele za watu. Inatakiwa wewe uonekane kweli ukisimama na kusema Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, rudi kwa Yesu. Waone kweli nuru, nuru, haleluya, waone nuru inaangaza kupitia wewe, hata kabla hujasema neno, hata kabla hujasema neno, wakikutazama waone kweli hapa kuna kitu cha tofauti. Lakini sio umevaa kikahaba, umejipamba mapambo ya Yezebel, una makeup usoni, wanja, umevaa mahereni, mashanga, mikufu, pete, yani haueleweki umeokoka, haueleweki ni kahaba. Alafu eti unaenda mbele za mtu mwanamke mwenzio unamwambia okoka, Yesu Kristo anakupenda. Aokokeje? Amejifunza nini kupitia kwako? Ni kipi cha ajabu ambacho ameona cha tofauti kwamba kweli ninastahili kubadilika? Wanawake tubadilike, wanawake wa Kristo, mnaojiita wanawake wa Kristo, badilikeni. Acheni kuvaa uchi, acheni kumtukanisha Yesu Kristo kupitia mionekano yenu, kupitia maneno, matendo. Acheni, acheni. Ninaongea pia na wanawake wachungaji, wanawake wachungaji makanisani. Ninyi ndio mnasababisha jina la Yesu Kristo lizidi kudharaulika hata mbele za mataifa. Mnasababisha jina la Yesu Kristo litukanwe, lidharauliwe, kwa sababu ninyi ndio mnakuwa chanzo cha kushauri washirika wanawake wengine ndani ya kanisa kwamba kusuka ni kawaida. Kusuka ni kawaida, kujipamba ni vizuri, mwanamke lazima upendeze. Unakuta mama mchungaji ana makeup usoni, mawanja, lipstick, mavazi yasiyofaa, mavazi ya kubana, lakini sasa yeye ndio huyo huyo anatoka anaenda kumhubiria mwanamke wa Kiislamu eti badilika. Huyo mwanamke atakusikilizaje? Akikuona wewe tu ulivyo, alafu unamwambia badilika, hawezi kukubali, hawezi kumwamini huyu Yesu. Ataona huyu Yesu Yesu gani? Ndio maana wengi wanamdharau Yesu, wanasema Yesu ni mtu wa kawaida, Yesu ni nini? Maana wanaona muonekano wako wewe mwanamke unayejiita kwamba ni mke wa mchungaji, wengine ni wachungaji, unatoka unaenda kumhubiria mtu ambaye hamjui Yesu, lakini anajua sheria jinsi mwanamke anavyopaswa kuwa. Lakini wewe unamjua Yesu, wewe unajua neno la Mungu linasema mwanamke anapaswa kuwa hivi, lakini umekataa kulitii, unaenda kumhubiria mtu ambaye hata hilo neno halijui, lakini amekushinda. Inakuwaje hapo? Ni Yesu Kristo unazidi kumdhalilisha, unamtukanisha. Ndio maana wanawake wengi wanakataa kukubali kweli kuacha mapambo, ni kwa sababu yenu pia wanawake wake wa wachungaji mnaongoza, wake wa maaskofu mnaongoza kuvaa vibaya, na mwanamke endapo ameingia ndani ya kanisa amevaa vizuri kwa kujiheshimu, kujistiri, mnaanza kumuona kama hayuko sawa. Wengine wanaanza kumsema, wengine wanaanza kumtafutia hata somo. Mfano, nakumbuka kuna dada mmoja aliniona tu the way ninavyovaa, akaa sasa anajiuliza, wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo? Nikawa naambia mimi ni Mkristo, kwa sababu alikuwa akinisikia ninaimba nyimbo za Kristo, ninaomba labda, ninamshauri mambo ya Yesu, akawa ananishangaa. Anasema mimi nilijua wewe ni Muislamu, kumbe wewe ni Mkristo. Nikamwambia hapana, mimi ni Mkristo. Kwa nini sasa unavaa hivyo? Nikaanza kumuelewesha, nikampa vifungu, na yeye pia ni Mkristo, nikampa vifungu. Sasa akaamua kuchukua hatua na kuanza kujistiri mwili wake, kufunika kichwa wakati yuko ibadani. Maana alikuwa akienda tu, maana kanisani kwao mama mchungaji yupo, mke wa mchungaji, na yeye anasimama madhabahuni anafundisha, anawaambia wanawake kujipamba ni kawaida, kusuka haijakatazwa hivi. Sasa yeye nikampa na neno akalisoma, akaona kumbe ni kitu kweli kipo. Nikamwambia ndio. Sasa ameamua kuchukua hatua, siku ameenda ibadani amefunika kichwa. Yaani unakuta tabia hii ipo kweli. Amepata chance mama mchungaji kusimama madhabahuni kufundisha, Anaanza tena kufundisha somo eti kwa kumsema yule aliyejifunika kichwa. Ni nani aliyewaambia kwamba kusuka ni dhambi? Ni nani aliyesema kwamba hivi? Yaani anaanza kama kumkashifu kupitia somo. Mwanamke unatakiwa usuke upendeze. Mwanamke unatakiwa hivi. Hivi wewe mwanamke kweli, wewe mke wa mchungaji, hivi ni kweli haulijui neno la Mungu au unafanya kusudi? Maana utaenda kulipia kila roho, kila nafsi ya mwanamke ambaye uliiambia kwamba kusuka sio dhambi, vaa pendeza. Kwani ina maana muonekano unaoonekana hapa sasa hivi kwa mwanamke unayenitazama, wewe mke wa mchungaji, wewe mke wa askofu, wewe mama mchungaji unayesimama madhabahuni, unaowaambia washirika wako wanawake wenzako kwamba eti kusuka ni kawaida, mwanamke unatakiwa upendeze. Nikuulize, unavyoniona hapa, sijapendeza? Nikuulize, unavyonitazama hapa, sijapendeza? Unataka upendeze kwa njia gani? Maana wanawake wengi wanaambia wengine kwamba ukishaokoka unakuwa mzee, ukiokoka hamna hata kujipaka hata wanja, sijui unaonekanaje. Jamani, hiyo yote ni mipango ya shetani. Shetani anajua the way Mungu alivyokuumba umependeza. Sasa anatafuta kila njia mwanamke kukutoa kwenye utukufu wa Mungu. Mimi mwanzeni pia mwanzoni nilikuwa naona ni kitu hakiwezekani, lakini sasa hivi nafurahia ngozi yangu, nafurahia muonekano wangu, naona tena ndo kwanza niko vizuri kuliko hata mwanzo. Kwa hiyo naomba wanawake wa Kristo, mnaposimama na kushauri mwanamke mwingine wa Kikristo kwamba mfuate Yesu, onekana kweli wewe kwamba ni nuru. Kama neno linavyosema, nuru yenu iangaze kwa mataifa, ili watazamapo matendo yenu wapate kumtukuza Bwana. Hakikisha mwanamke unayesimama na kumwambia mwanamke mwenzio kwamba okoka, rudi kwa Yesu. Wewe unayefuata makahaba barabarani, wazinzi, unawaambia eti okoka wanawake wenzio waliovaa kikahaba wako uchi, lakini wewe pia upo uchi, huku unamfuata mwenzako unamwambia eti okoka. Jichunguze kwanza kabla haujaenda kumhubiria mwanamke mwenzio, kumshauri mwanamke mwenzio. Jichunguze the way ulivyo, muonekano wako, mtazamo wako, ongea yako, matendo yako. Je, yana kuhamasisha kweli uende ukamwambia yule ambaye hajamjua Yesu Kristo kwamba amkubali Yesu? Najiulize, je, ninapokwenda kumwambia ni kweli atanikubali au nitazidi kuwa kikwazo na kumfanya Yesu Kristo atukane? Haleluya. Badilika, badilika. Ndio maana neno linasema toa kwanza boriti lililo jichoni mwako ndipo uone kibanzi ndani ya jicho la mwingine. Iwezekani wewe unajiona uko sawa, unaenda kumwambia mwingine njoo kwa Yesu, acha ukahaba, acha ukahaba, wakati wewe mwenyewe ni kahaba kupitia muonekano. Hata kama haujawahi kufanya ukahaba, lakini kwa muonekano tu umekuwa kahaba. Maana the way unavaa, unajiita mwanamke Mkristo, umevaa, unaangusha wanaume wangapi mabarabarani? Ni wanaume wangapi wanakuona, wanaingiwa na mawazo ya uzinzi kupitia muonekano wako? Umeenda kanisani, kuna wanaume kule, watu wamekaa wanatulia, wanasikiliza neno, muonekano wako unapita mbele yao, mavazi, unaharibu utulivu wa mtu wa kiroho. Mwanamke, nitazidi kusema, sitochoka. Acha nionekane ni kama nina wivu, ninapendelea baadhi ya watu, ninafanya hivi, lakini nitasisitiza kwamba mwanamke Mkristo unayesema kwamba umeokoka, unampenda Yesu na unamfuata Yesu, jaribu kuwa nuru kweli kama neno linavyosema, uwe nuru mbele za wanawake wenzako. Wanawake wanapokutazama ambao hawajaokoka, waione nuru na uwavutie kuja kwako. Sio wewe tena unasema umeokoka, unaenda kumhubiria mwanamke hajaokoka, anaona hamna tofauti, mbona mimi niko hivi na yeye yuko hivi. Sasa kuna tofauti gani ukiwa umeokoka au kuna tofauti gani ukiwa umemkubali Yesu? Mwanamke uliokoka, iwe ni mama mchungaji, askofu, mshirika, jitahidi kuwa nuru mbele ya wanawake wenzio. Utadaiwa siku ile ya mwisho. Yesu atakwambia, umelitaja jina langu sana, umesoma neno langu, lakini hakuna mabadiliko yote uliyofanya. Kupitia wewe umefanya jina langu litukanwe zaidi, jina langu lidharauliwe, Ukristo uonekane ni upumbavu, Ukristo uonekane ni ujinga. Ni kwa sababu yako wewe mwanamke, matendo yako, Umekuwa mwanamke msengenyaji, mbea, mchonganishi. Yaani wewe umekuwa mtu wa vurugu, unasema umeokoka. Tangu umeokoka umesababisha wengi kukosa amani, wengi kurudi nyuma, wengi kuanguka. Jichunguze mwanamke unayesema umeokoka kweli, ubadilike na kupitia wewe uweze pia kusaidia na wanawake wengine ambao hawamjui Yesu Kristo. Wanapokutazama waione nuru. Haleluya. Wewe mwanamke, ninakusisitizia tena, mwanamke Mkristo, badilika. Unaposimama mbele ya wanawake wengine, wapate kuona tofauti. Tofauti yako wewe ionekane mbele ya wanawake ambao unawafuata na kuambia okokeni, acheni dhambi, acheni hiki. Waone kweli kuna utofauti. Sio unaenda mbele yao wanaona tena hakuna tofauti, wewe na wao the same. Tena inaweza ikawa hata wao muda mwingine wakajiona wako sawa, wakakuona wewe ndio balaa zaidi, umezidi kuharibika. Jitahidi uwe nuru. Neno linasema vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ninakusisitizia mwanamke uliyeokoka, jitahidi unapokwenda mbele ya mwanamke mwingine ambaye hajaokoka kumhubiria, atakapokutazama kwa matendo yako, kwa muonekano wako, ni kweli uwe unamaanisha unamtangaza Yesu Kristo, ni kweli uwe unamaanisha umemfuata Yesu Kristo. Sio unaenda mbele ya mwanamke mwenzio na wewe una muonekano wa kahaba, huku unaenda mbele ya kahaba unamwambia kahaba aokoke. Atakushangaa, sasa kati yangu mimi na wewe nani aokoke? Maana wewe mwenyewe unayemwambia kwamba kahaba aokoke, unayemwambia habari za Yesu, naye pia anakuona huko kama yeye, unahitaji msaada. Wanawake tubadilike. Acheni kuwa na mioyo migumu, acheni kujidai mnajua kubadilisha neno. Wanawake wachungaji, wanawake wa maaskofu, mnaharibu wanawake makanisani. Mnawaambia eti hili neno liliandikiwa Wakorintho. Sasa wewe mbona unakubali kushika vifungu vingine vilivyoandikwa na huyo Paulo kwa Wakorintho? Unakubali karama za rohoni, unakubali amri za upendo, unakubali hiki masharti mengine, lakini hilo la wanawake kujistiri, wanawake kufunika vichwa, wanawake kukua hivi, hautaki kulizingatia. Huku unasema eti hilo liliandikiwa wanawake. Utaenda kulipa siku ya mwisho. Utadaiwa wewe mama mchungaji, wewe mama askofu, wewe mshirika ambaye kila siku unasikia unapigiwa kelele kwamba badilika. Muonekano wako ukiwa sawa, hata moyo wako utakuwa safi. Moyo wako ukiwa safi na muonekano wako pia utakuwa safi. Lakini unakuwa una judge, unatoa kasoro, unaona kwamba wanaosema hivyo ni wapumbavu. Ndugu yangu, sisitizo kwako, badilika, badilika. Isiwe chanzo Yesu akikutazama analia kwa kuona unavyozidi kutukana jina lake, unavyofanya jina lake lizidi kudharauliwa mbele za watu. Watu waliokoka wanategemea kukuona wewe kama mfano kweli, uwasaidie wale ambao hawajaokoka. Lakini sasa wale ambao hawajaokoka wanakuona tena wewe ndo kama wao. Hapana, lazima kuwe kuna tofauti kati ya mwanamke aliyeokoka na mwanamke ambaye hajaokoka. Wewe mwanamke uliokoka, jitahidi kuwa nuru kwa wanawake wengine ambao hawajamjua Kristo, ili kupitia muonekano wako, matendo yako, wapate kumwona Bwana na kumtukuza yeye na waje kwake. Ili ukiwaambia Yesu anakuhitaji, Yesu anakupenda, waelewe. Ila si unawaambia Yesu anakupenda, lakini muonekano wako unakuhukumu Yesu yupi? Matendo yako yanakuhukumu Yesu yupi? Badilikeni wanawake wa Kristo, ili sisi kupitia sisi tupate kuleta wanawake wengine kwa Yesu. Kama sisi wenyewe tuliosema tumeokoka ni wa Kristo, tusipokuwa na muonekano mzuri, matendo mazuri, hata wale tunaowafuata, wale ambao hawajaokoka hawawezi kuja kwa Kristo. Lakini kupitia sisi tutakapobadilika na kuwa na mienendo mizuri, matendo mazuri, wale watavutiwa na sisi. Jitahidi uwe nuru, kubali nuru yako ing'ae mbele za watu, kubali nuru yako ing'ae kwa wanawake wengine, unapokuwa makazini, unapokuwa kanisani, unapokuwa barabarani, sokoni, sehemu yoyote. Jitahidi uwe mwanamke wa Kikristo, uwe nuru, nuru yako iangaze kwa wanawake wengine. Wanapokutazama, haleluya, waseme kweli Yesu Kristo yupo ndani yake. Wanapokutazama watamani kuisikia habari ya Yesu Kristo. Wanapokutazama watamani kweli kumjua Yesu Kristo. Sio wanapokutazama wazidi kujiuliza na kuwa na maswali na kulitukanisha jina la Yesu Kristo. Asante, ninawashukuru sana kwa Kuwa nisikiliza na kusikiliza ujumbe huu, ninaamini Bwana aliyokusudia kwa watu wake watabadilika. Wanawake, tuamke. Hizi ni nyakati za mwisho, tuamke na tujue kweli tunapaswa kuwaje. Turudi katika maandiko, wanawake waliishije, wanawake wa zamani. Tubadilike, acha kufuata mkumbo, ishi kama wewe, mpendeze Bwana na sio upendeze wanadamu, ili tupate kuifanya kazi yake, na mwisho wa siku tuongeze idadi ya wanawake mbinguni. Maana wengi wanaoshuhudiaga wanasema wanawake mbinguni ni wachache, na wengi wanazuiliwa kwa sababu ya mapambo. Hivyo jitahidi wewe mwanamke uliokoka, uwe nuru, ukawavute wanawake wengine wapate kuja kwa Yesu Kristo kupitia mwonekano wako, mavazi yako, matendo yako. Makahaba waache ukahaba wao, warudi kwa Yesu kupitia wewe mwanamke. Wazinzi waache uzinzi, warudi kwa Yesu kupitia wewe mwanamke. Wambea waache umbea, wasengenyaji, wenye chuki, kila aina ya ubaya wauache wanawake, warudi kwa Yesu Kristo kupitia wewe mwanamke. Amina. Basi twende tukamshukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kibali hiki ulichonipa cha kusema haya machache. Bwana, ninaombea wanawake wote wa Kristo ambao Bwana umesema nasi tunapaswa kuwa nuru kwa watu wengine ili kupitia sisi wakuone wewe Yesu Kristo wakutukuze. Bwana, ninaombea wale wote ambao bado mioyo yao ni migumu kuacha mapambo, kuacha mavazi ya kidunia, kuacha mwonekano wa kidunia, kuacha tabia na matendo mabaya. Ninaombea Yesu Kristo ukapate kubadilisha mioyo yao, badilisha nafsi zao, badilisha Yesu Kristo matendo yao, mwonekano wao, ili watamani kuwa kama wewe Yesu Kristo. Wape mioyo ya kulitii neno lako, maana Bwana umesema anayekupenda atazishika amri zako. Bwana, ninaomba ukasaidie wanawake wa Kristo ambao wanasema wanakupenda, wanakufuata wewe Yesu Kristo, lakini wamelikataa neno lako Bwana. Ninaomba ukawasaidie, ukaweze kuwabadilisha mioyo yao. Weka mioyo ya nyama, mioyo iliyopondeka Yesu Kristo, mioyo ya kunyenyekea, ya kusikia neno lako Bwana. Ondoa kiburi, ondoa majivuno, ondoa ujuaji, ondoa dharau, ondoa, ondoa, ondoa majivuno ndani yao, uweke mioyo ya unyenyekevu, ili kupitia wanawake wa Kristo wakapate kuangazisha nuru yako kwa wanawake ambao bado hawajakujua wewe, na wao wanawake watakapowatazama waweze kuamini kweli Yesu Kristo uko pamoja nao, ili waweze kukurudia wewe Yesu Kristo. Bwana, ninaomba ututumie kama chombo sisi wanawake wa Kristo, tutumie Bwana jinsi kupendezavyo Yesu Kristo, ili tuwe nuru kwa wanawake wengine, tuweze kuvuta wanawake ambao hawajaokoka wapate kukujua wewe Yesu Kristo. E Bwana, utusaidie Yesu Kristo, utupe unyenyekevu, utii, kujishusha na kusikiliza sauti yako na kusikiliza neno lako na kusikiliza mashauri yako na mafundisho yako, na tupate kuyatendea kazi Yesu Kristo. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaondoa roho zote za ugumu, roho za kiburi, dharau, masengenyo, roho za unafiki, roho za ukahaba ndani ya Wakristo, roho za uzinzi ndani ya wanawake wa Kristo, ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, ukatawale kila mwanamke, ukamwongoze wewe na kumfundisha njia zako Yesu Kristo. Ni katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini, kwa kuwa umetenda na unazidi kutenda. Amen. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote, na tuzidi kutambua nyakati hizi ni za mwisho. Tuwe tayari, tujiandae, tujitakase kila wakati. Yesu Kristo anarudi. Wanawake tuamke, turudie asili yetu ya kale, kama walivyokuwa kina Sara, kama walivyokuwa wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Tuweze kuwa kama wao na turudie utakatifu, ili Bwana atakaporudi asiwepo hata mmoja atakayebaki, bali sote tuweze kuingia katika ufalme wake. Katika jina la Yesu ninawasalimu. Shalom, shalom, shalom.